Marakusi kule eneo bunge la Lugari wanaitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kufungua hospitali ya Marakusi ambayo ilifungwa na kamati ya afya miaka 2 iliyopita. Mbunge wa Lugari Ayub Savula aliwaahidi wakazi kwamba anafanya kila awezalo ili kuhakikisha kwamba matibabu yanarudi katika hali ya kawaida ili wakazi hao wasitembee sehemu ama mwendo mrefu kutafuta tiba, hususan wakati huu wa janga la korona.
Shida iliyo hapa ni hiyo hospitali imefungwa kwa muda wa miaka 2 na wakazi wa hapa wanasumbukana sana, hasa wamama wakitaka kujifungua wanaenda mpaka Mkuyu ama Mlimani. Tungeomba mheshimiwa na serikali kuu itusaidie.
Vile tumejiandaa kama constituency ya Lugari kukabiliana na huu ugonjwa wa corona. Hii hospitali ya Marakusi Dispensary ilikuwa imefunga kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa. Jana nimeongea na gavana wa Kakamega County Wycliffe Oparanya, nikaongea na waziri wake wa afya. Tumekubaliana wiki hili kuanzia Jumatatu wiki ijayo hii tuhakikishe hiyo hospitali imefunguliwa, watu waanze kupata matibabu kutoka hapa, na wale nurses na daktari walikuwa hapa, clinical officer, warudishwe mara moja. Wamesema watatengeneza hii container isaidie kwa matibabu, lakini ningehimiza county government ya Kakamega waweke tents hata hapa, kwa sababu hiyo building imekuwa condemned, waweke tents, hiyo hospitali ifunguliwe, watu wa hapa Marakusi wapate na mahali pa kutibiwa. Pia ningeuliza serikali kuu kiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na waziri, testers za huu ugonjwa wa corona zitume kwa kila dispensary mashinani, kila mwananchi atest, tujue Wakenya wangapi wana corona, ili tujue tutapanga namna gani pesa za matibabu kwa bajeti kama wajumbe, bajeti ya mwaka ujao, na hii bajeti tunaenda kufanya supplementary budget kule bungeni.